Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Ninayekuendeshea kipindi chako ni mimi Juma Sharif Makame, bila kumsahau hapo nyuma kamera yupo Prince Dizo PRCB7 Mr mwenye sabasaba zake nyingi. Bila kusahau kipindi ni Ramadhani na watoto. Usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe channel yetu The Planet Media. Leo tupo katika chuo Ziada Al Khair, lakini mwalimu pia atatuelezea zaidi juu ya chuo chake na jinsi kilivyo na uendeshaji wake wa mafunzo.
Alkhair.
Lakini twende tukaone lengo husika na kilichotuleta. Lengo letu ni kujua changamoto na za wazazi na walimu jinsi wanazopitia katika wakati wa mafundishaji yao ya Qur'ani. Mwalimu, tungependa kujua jina lako kamili.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Tahir Juma Khatib kutokea maeneo ya hapa hapa Zanzibar, Pemba, lakini pia saa hizi mkazi wa hapa Unguja, na nimesimama hapa kwa niaba ya mwalimu mkuu wa madrasa hii hapa.
Nashukuru kufahamu jina lako, lakini pia kwa changamoto nyingine ambazo zipo watatuia radhi wasikilizaji wetu na watazamaji wa TV yetu The Planet. Ila tungependa kujua kuna changamoto gani labda za kiwalimu na kupitia wazazi kutokana na wanafunzi, kwa sababu tunavyojua nyinyi walimu ndio walezi wa watoto wetu. Wazazi ni wazazi, lakini wanafunzi ndio tunakuwa walezi, kwa sababu muda mwingi nyinyi ndio mnaotumia kuwa nao. Tungependa kujua labda kuna changamoto gani juu ya wazazi ambazo zinawakuta nyinyi walimu.
Sawa sawa. Kutokamana na sisi walimu wa madrasa, zaidi masala ya dini ya Kiislamu, mara nyingi sana tunapitia changamoto nyingi tofauti kwa tofauti. Kwanza kuanziana na upande wa sisi walimu na wazee, hakuna mkabala, yani mshikamano baina ya sisi na wao.
Ndio.
Endapokuwa tunapokosa kitu kama hiko, ndio mara nyingi sana madrasa yetu inapoharibika. Kwa nini? Kuna masala ya tuition na masala mengine ya watoto kufanya kazi zao za ndani tu za kawaida. Wazazi hawako tayari na kuwahimiza watoto kuisoma dini yao ya Kiislamu. Sasa watoto wanakaa majumbani, ama mara nyingi sana wanahimizwa kwa ajili waende wapi? Tuition, lakini sio masala ya kuwahimiza kwa ajili waje madrasa. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kwamba kinaturejesha nyuma sisi walimu, kwamba mtu umemfunza kitu kimoja kizuri, endapokuwa yeye ujumalizie tu kwa siku ya pili, lakini inashindikana, anakukaa wiki nzima, kile ulichomfundisha pia anakipoteza, uje uanze tena changamoto ya mwanzo kuja kumfundisha tena. Hicho ni kitendo ambacho kwamba kinaturejesha nyuma sana.
Ni kweli, na yote hayo ni kwa sababu tunawashauri sana wazazi kwamba mna tuacha mkono walimu wa madrasa na vyuoni, walimu wa Qur'ani, mnatuacha mkono sana katika kuendeleza hii Qur'ani yetu ili kutufikisha sehemu husika na malengo ambayo tunayaweka hapo baadaye. Ila chengine mwalimu, kuna vipi kuhusiana na labda uendeshaji wa nyinyi walimu, angalia kuwa pia walimu kama tuna majukumu yetu ya nje, kwa sababu nyinyi pia ni binadamu, mimi naamini unakuwa unategemewa upande mwingine.
Naam.
Sasa unakuta vipi majukumu ya chuoni na vipi kwenye upande wa kutegemewa wewe binafsi, yaani unaendeshaje majukumu yako, au kuna changamoto gani ya kukukuta kwamba unahitaji uje chuoni lakini pia kuna majukumu binafsi yanakubana, unalizungumziaje?
Kuhusiana na hilo ni kutokamana na ule ule pale mshikamano wa baina ya wazee na sisi, kwa sababu laiti kama kungalikuwa na mshikamano baina ya sisi na wazee, angalikuwa mwalimu hawezi akaondoka hata siku moja. Lakini kwa sasa kutokamana na sisi, endapokuwa tuna majukumu mengine tena majumbani, sasa ndo tunapokosa kiufupi kuhudhuria madrasa kwa wakati na kuwafundisha watoto, kwa sababu ni lazima twende kujitafutia, halafu ndio tuje tufanye nini, tuje tushughulikie madrasa. Lakini hilo pia linakosekana kwa sababu walimu kwanza tuko wachache, halafu ukilingamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja anachuma asubuhi, sio jioni. Jioni ni wakati wa kula tu. Sasa lazima sisi tutoke japo kidogo tuende kujitafutia, ndio turudi madrasa kushughulikia.
Ndiyo, ni kweli pia hiyo ni changamoto kama mnavyosikia ndugu watazamaji. Kuna changamoto nyingi sana ambazo walimu kama walimu zinawakuta, lakini wanajitahidi kuendesha kwa sababu ni dini ya Allah imeletwa kwa ajili yake na yeye ili ndo tumwabudu, sababu ni dini yake ndiyo tunajitahidi ili kuiendesha. Ila pia mwalimu, pole sana kwa mitihani ambayo inawakuta.
Asante sana.
Je, mpaka sasa hivi labda kuna walimu ambao Wanapungua au kuongezeka? Yaani uongezekaji na upunguaji wa walimu, labda kipindi fulani kulikuwa na walimu fulani na kipindi fulani sasa hivi kidogo wamepotea.
Kiufupi, kipindi kilichopita ama Ramadhani, mwanzo wa Ramadhani tulikuwa na walimu takriban hapa hatupungui walimu 8, lakini wengine saizi wameenda kujichumia, tupo wachache tu kwa sasa, tupo kama 4 au 5.
Ndiyo, bila kupoteza muda, unawaambia nini wazazi? Kwa sababu kama unavyojua binadamu nyinyi mna majukumu ya kuchumia nje, alafu pia mna majukumu ya kuwasogeza ndugu zetu kama sisi, kutusogeza katika elimu ili kujua nini ambacho tunakifanya na nini kilichotuleta duniani. Je, unawaambia nini walimu juu ya changamoto hizo? Wazazi, unawaambia nini wazazi juu ya changamoto hizo?
Nawaambia wazazi kuhusiana na walimu wa madrasa au kuiendesha zaidi dini yetu kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini yoyote zaidi ya dini ya Uislamu. Tusiitupe wala tusiiache nyuma dini ya Uislamu kwa ajili ya kuendesha maisha yetu ya kidunia tu. Tuangalie na sasa tunapoenda. Kwa hiyo tunahitaji wazee kutusaidia kwa baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinahitajika katika madrasa.
Sawa sawa. Mimi nilivyomfahamu mwalimu kwa ndugu watazamaji kwamba anamaanisha au alichokikusudia kwamba wazazi tuwape sapoti walimu, kwa sababu mwalimu anaweza akaweka kiasi kidogo cha ada kama shilingi 100 au 200 au 500 kwa mwezi mzima, lakini wazazi tunashindwa kukitekeleza, ingalia kwa tunaweza kumpa mtoto shilingi 500 kwa kila siku aende nayo skuli. Kwa hiyo walimu tuwasaidie sana kupitia jambo hilo, kwamba na walimu wanapoweka kile kiwango cha shilingi 100 tu kwa mwezi ama kwa wiki, mimi sidhani kama shilingi 100 itamfanya yeye alipwe mshahara kupitia chuo hiki. Bado ni imani yake tu ambayo anaiendesha na kuamini kile ambacho anakifanya. Wewe hata ulete 10,000 kwa mwezi, sidhani kama utakuwa unamtosheleza kwa mwezi huo, si ndio mwalimu?
Ni sasa.
Kwa hiyo tujitahidini sana tunapoashumu au tunapoamini kupeleka skuli, kumpa mtoto aende skuli kwa sababu ya kujisomea, basi tuaminini pia na dini yetu ya Kiislamu au Qur'ani hii, kwa sababu ndiyo kila kitu hapo tunapokwenda. Bila kupoteza muda mwalimu, ningependa kujua labda ndani ya chuo chako una madarasa mangapi au una eji ngapi ambazo unafundisha, kwa sababu tunavyojua kuna eji ya kwanza, ya pili, ya chini, yani tuna wanafunzi wa chini na wajua ambao wanakuja na wapo ambao wapo muda mrefu.
Naam.
Labda una eji ngapi au madarasa mangapi ambayo unasimamia?
Kiufupi age size tulizonazo ni 3. Darasa la kwanza ile hapa nje na la ndani, rumu ya kwanza hapa na rumu ya pili mwishoni huko. Hapo tunasimamia hapa mwanzo tunasimamia watoto wadogo kuanzia wanaojifundisha herufi, wanaoanza kuanzia herufi, na age ya pili ni kuanzia juzu ya kwanza hadi ya tatu, na age ya tatu kule ndio kuanzia hapo na vitabu juu.
Wanaanza. Mimi nashukuru kusikia hilo ndugu mtazamaji wa The Planet Media, nadhani umesikia na umeona nini changamoto ya walimu, ambavyo vitu ambavyo wanakutana navyo kupitia wazazi na wao wenyewe binafsi ambao kutokana na majukumu yao. Ila usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment kwenye channel yetu The Planet Media. Bila kusahau ninayekuendeshea kipindi hichi cha Ramadhani na watoto ni mimi Juma Sharif Makame, bila kumsahau hapo nyuma ya kamera ni Prince Bizo PRCB7 Mr mwenye sabasaba zake nyingi. Bila kupoteza muda, twende tukaone ndani nini kilichoandaliwa na nini kilichokusudiwa. Twende ndani. Na ndugu mtazamaji wa The Planet, hapa sasa ndio tuko ndani na wanafunzi ndio hawa kama unavyowaona wanaendeleza majukumu yao. Mwalimu samahani, hivi chuo chetu kinaitwaje? Jina lile?
Ziada al khair.
Ziada Al-Khair, hichi ndio jina la chuo chetu. Kwa hiyo tuendelee katika jukumu letu lile ambalo limetuleta. Sijajua mwalimu katuandalia nini leo katika kuwaonesha wenzetu Waislamu kwamba sisi nini ambacho tunakifanya na nini ambacho kusudio letu mpaka tunafungua vyuo kama hivi. Naam mwalimu.
Sahihi, tupo katika kipindi cha kufungua kwa Qur'an tukufu katika madrasa yetu Ziada al Khair iliyopo Mkokotoni Tondoo. Kama mnavyoona na mtakavyosikia, Qur'ani nzuri tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wawaadna Musa 30 lailatan wa atmamnaha.
وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى جبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wanafunzi naona leo mmeroa sana. Afunga zimekaa. Hamjafunga? Poleni sana. Hebu tumpongezeni jamani Muislamu mwenzetu kwa alichokifanya, lakini tusimpigie makofi. Tumpongezeni kwa ile mashallah, mashallah, barakallah. Hebu tumpongezeni.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Kiufupi tumeingia katika mfumo wa pili wa ufunguzi wa kasida ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan. Tuone madrasa yetu Ziada al-Khair iliyopo Mkokotoni Tondoa hapa, vitu alivyoviandaa kwa sasa. Kwa hiyo insha Allah.
Wapi hawa wasomaji sana?
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Mtume Muhammad. Sallu ala man hazihi?
Yule nyoka alingia, sina wa kukimbilia, lau kama ningesali swala inge niombea Allah, lau kama ningesali swala inge niombea Allah, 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 Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ya ufunguzi wa madrasa yetu Ziada al Khair iliyopo hapa Mkokotoni, kama vitu mlivyovisikia, vingine tumefuatia au tumeingiwa na kipindi cha pili cha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pameandaliwa vitu vitamu tu hapa kutokamana na hadithi za Mtume kupitia lugha tofauti tofauti kama tutakavyozisikia hapa. Hiyo ni funzo kwetu sisi pia na funzo kwa wengine, ili wajue kitu gani waige na kitu gani wachukue kupitia madrasa hii Ziada al Khair iliyopo Mkokotoni.
Simama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi kwa lugha ya Arabic, English, Italian and Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peace be upon you. Ciao, tutto bene? Ismi Ashura Makame, aishu fi Mkokotoni, ataallam fi madrasatu Ziada al-Khair. My name is Fatuma. My father's name is Bilali. I live at Mkokotoni. I'm studied at Ziada al-Khair.
Mikiamu Muzdalfa Sharif Bakari, Iyovengoda Mkokotoni Tondo Askola Ziada Al-Khair.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
The Holy Prophet, peace be upon him, said,
alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, rajulu ala dini halili,
the person is likely to follow, the foe is of his friend.
Mtu hufuata tabia rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yuhallidun,
So look one you befriend.
Kwa hivyo mtu atazame ni yupi kumfanya rafiki yake.
Wa ilauna wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Hebu tuwapongezeni jamani tena.
Hiyo ni hadithi kutoka Almadrasa Ziada al Khair iliyopo hapa Mkokotoni. Kama mlivyosikia, hadithi tamu, hadithi nzuri, hadithi yenye kuvutia, hadithi yenye tabia njema kiufupi, kutokamana na tafsiri zake na hata mamlaka yake jinsi kama tutaifuata. Kama unavyosikia kwamba mtu hufuata tabia rafiki yake. Ukifuata mlevi, hata kama wewe hutolewa, basi utaitwa na wewe ni mlevi. Lakini ukifuata na Chapombe, naye pia utaitwa naye Chapombe. Ukifuatana na mwizi, pia na wewe utaitwa vile vile yule mtu fulani siku hizi ni mwizi ama ni jambazi, ama mwisho utaitwa yule mpiga bodi. Lakini ukifuatana na mashehe ama ahli sunna, basi kila mtu atasema ha, mtu fulani kumbe amebadilika na amekuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndugu waumini wa Kiislamu, pia tufuateni marafiki wazuri, tuachanane na marafiki ambao kwamba hawafai katika ulimwengu huu, na tujifunzeni tabia mzuri, tabia zenye kuvutia kwa dini yetu ya Uislamu, ili tutokamane na changamoto zenye kupiganiwa saizi katika ulimwengu huu. Watu wanaopigania Uislamu kuwa ufe, lakini na sisi tukiuacha sisi wenyewe wazaliwa, utakuwa vipi? Pia utakuwa umekufa, hakuna chochote kitabakia.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alkalimatu tayyiba.
Tayyiba sadaka, neno zuri ni sadaka. Rawahu Bukhariyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhariyu. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Man hashana, mwenye kutoa damu, falaisa minna, si katika sisi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Maulidi Hamis Maulid.
Ismi Yusufu Muhali.
Tumesimama hapa kwa ajili ya madrasa yetu na tutakusomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min muslimina
Walikutana Waislamu wawili
yaltaqiyani fatasafahani
wakapeana mikono
illa ghufira lahuma
ila hufutiwa madhambi yao
kabla an yatafarraqa.
kabla hawajaagana.
Wa hadha salamu alaikum insha Allah. Barakallahu. Mashallah.
Kwa mashallah, barakallahu khairi. Mungu atupe heri na nyinyi pia awape heri. Tunaendelea na kipindi chetu kama tulivyoada, kama ilivyoada na kama tulivyopanga. Kwa hiyo tunaendelea na wanafunzi wetu wa madrasa hii. Wanafunzi, madrasa yetu inaitwaje? Ziada al-Khair. Madrasa ya Ziada al-Khair. Lengo ni kujua nini ambacho wanajifunza na nini ambacho wamekiandaa kwetu. Twende tukaone. Zamu ya nani?
Tupo na kipindi chetu kama tulivyosikia hapo kilichopo hapa katika Ziada al-Khair tunachoendelea nacho. Kwa hiyo tusikilizeni dua mzuri kutokana na mwanafunzi wetu huyu. Kwa hiyo insha Allah,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismi Mwanahamisi Nasibu Manga, natokea chuo cha Almadrasatul Ziada Alkhairi Mkokotoni iliyopo Mkokotoni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukusomeeni dua ya kuvaa nguo mpya. Tubili wa yughlifu Allahu taala, itakwisha na kuchanika na Mwenyezi Mungu atakupa nyingine. Albis jadida, vaa nguo mpya. Waish hamida, naishi hali ya kuwa mwenye kushukuru. Wa mut shahida, na ufe hali ya kuwa ni shahidi. Wa ila huna wa hadha salamu al afwa minkum.
hiyo ni dua mzuri ambayo kwamba tunaambiwa sisi kwa ajili ya sikukuu inayofuata ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakaomalizika. Unahitajika utakapovaa nguo mpya, si ujitie tu ama uende ukajichomeke tu, bali kwanza soma dua ndio uvae nguo yako mpya, na Mwenyezi Mungu anakulipa kutokamana na kitu kama hicho. Tupo katika madrasa Ziadul Khair iliyopo hapa pia Mkokotoni. Tupo katika Qur'ani tukufu, tafsiri al-Qur'an.
Saida Omari.
Tafsiri al-Qur'an na nini?
Kule kule tu.